Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini nawasapoti pia Simba katika mechi za kimataifa kwa sababu ni nje ya nchi yetu. Kwa hiyo uzalendo huwa naweka sana. Kwa hiyo wamefanikiwa kupata goli moja, tayari wamepata pointi zao tatu. Ushindi ni ushindi, hamna ushindi mwembamba wala mnene. Ushindi ni ushindi tu, kwa sababu hata wangefunga magoli 10 bado pointi ni zile zile tu, zisingezidi tatu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunawapa hongera. Na pia waendelee kuongeza jitihada, kwa sababu kuna sehemu walikuwa wanakwama. Yeye aondoke na kwamba anaenda kupata ushindi, asiondoke na kwamba kusema naenda kudefense au naenda kulinda nilinde goli langu lile moja, kwa sababu goli moja ni chache sana. Goli moja linaweza likakunyima matokeo na goli moja linaweza likakunyima usifike unapotaka kufika. Kwa hatua waliofikia nusu fainali, hawatakiwi tena kucheza mchezo wa lele mama. Sawa? Mechi ya leo ndio ilikuwa inaonyesha vizuri Simba wanacheza mpira gani, tofauti na mechi iliyopita. Ushindi wa mechi iliyopita walilazimisha sana kucheza kwa nafasi yao, sawa, wakapata matokeo. Lakini mimi ukiniambia ni utathmini mpira waliocheza kinyume, waliocheza Jumapili iliyopita na mchezo waliocheza leo, kuna utofauti mkubwa sana. Hakuna mchezaji ambaye atakupa kitu kizuri kila siku, sawa, au kwa wakati unavyotaka. Lazima kila anapoingia kwenye mechi atakuwa na mfumo mwingine tofauti na wanavyotegemea mashabiki. Na kile kitu cha kusema mashabiki wanakuwa wanamlaumu mwalimu kufanya sabu, mimi sizionagi waga zina mantiki sana. Nilishasemaga na narudia kusema, mwalimu ndo anajua wachezaji kama anavyowafundisha wachezaji wake akiwa darasani na akiwa uwanjani kwenye pitch, yeye ndo anawafahamu wachezaji. Kwa ana uwezo wa kusema kwamba namweka mchezaji huyu na ninataka acheze dakika 90. Sawa? Na anaweza akasema kwamba basi sitamchezesha dakika 90 kwa sababu maalum nitamtoa nifanye hesabu. Umeona? Kwa kuna kitu ambacho unaweza ukatengeneza ukasema ngoja nifanye hesabu, wachezaji labda wamechoka, mchezaji kachoka ukamfanyia hesabu, kaumia kwamba hawezi kuendelea kucheza au yeye mwenyewe ameomba ukamfanyia hesabu. Kuna mfumo ambao alikuwa anaenda nao, alichezesha kuna kocha ambaye mimi nilimkubali kwa mfumo wake, Nabi.
Yes.
Nabi alikuwa na mfumo wa wachezaji kama 15 katika kikosi. Yaani ana guarantee wachezaji wake 15. Na akiwapanga hawafanyii sabu. Akiamua kwamba mechi ya leo siwafanyii sabu, anawaambia nataka mnipe matokeo, siwafanyii sabu. Mimi nishashuhudia mechi zake nyingi tu hakufanya sabu na alikuwa anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo nikaona kwamba sio kwamba eti mwalimu lazima afanye sabu ndo apate matokeo au yale mazuri. Hapana, mwalimu anavopanga wachezaji na anakuwa ametengeneza benchi lake la, yani wachezaji ambao amewaweka wasabu, huwa ana sababu. Sawa? Na mwalimu anapompanga mchezaji huyu na asipompanga mchezaji huyu pia huwa ana sababu. Matokeo ni kitu cha kawaida tu. Sawa? Matokeo ni kitu cha kawaida.